Action.
Hello everyone, it's a new week. Yes, wiki mpya hii imeanza huku mvua za kuchungulia na tochi, lakini jua nalo bado linajikongoja, maana vivuli vimegoma kukaa katika pande zote nne. Yes, it's a girl, it's a mom, and of course hii ni ile mida yetu ya kuweza kupeana review ya tamthilia zinazoendelea, na leo straight tunaanza kuangazia Jua Kali. Embo acha tuone linavyowakia wahusika. Enjoy. Yo, ikiwa ni baada ya last week kuweza kumwona Fule amepata mshtuko wa moyo baada ya babake kumwelezea uhusiano uliopo kati yake na Maria. Sasa wiki hii Fule amepata nafuu, ameweza kurudi nyumbani. Lakini bad enough tunamwona Thomas na Profesa bado wanaendelea na misimamo yao, bado wanaendelea kumkazia Maria na kumkandamiza kwa Frenki, huku Profesa naye akimwambia Maria ajiandae kama gari limeshawaka, kwani yeye mapenzi ndio yameanza kwa Maria na Maria amsahau Frenki. Da, hatari hiyo. Huku upande wa Maria akiwa amekaa na rafiki yake Vivian wakiwa wanajaribu kudigest ambacho kimeweza kutokea. Tunaona Thomas tena anakuja nyumbani kwa Maria na kuendelea kuelezea hisia zake, kitu ambacho kinamkera Maria. Anaona kama ni usumbufu wa madevu kuto kumuelewa, ambapo anaamua sasa kuchukua kisu na kufanya maamuzi magumu ya kumchoma mpaka Thomas kufikia hatua kupelekwa polisi. Lakini bad enough, sijui tuseme ni mshangao ni nini, Thomas amepona, lakini bado anaendelea na msimamo wake ule ule wa kusema yeye anampenda Maria na kwamba hata kile Maria ambacho ameweza kukifanya kwake imekuwa ni kama ajali. Maria ni alichanganyikiwa, lakini Maria kwa sasa anajutia. Jamani, hem tuulizane, huu ni upendo, usumbufu au ni nini jamani? Tuambiane hapo chini. Huku naye binti Anna Mazengo akiwa kwenye furaha baada ya kupelekwa ukweni na kupokewa kwa shangwe. Lakini sasa kikao nyuma cha familia kati ya mama mkwe, mama Diba pamoja na wifi mtu Bupe wanaweza kuonyesha wana wasiwasi juu ya vitu viwili kwa Ana. Kwanza wanahisi Ana ni mkubwa kwa Diba, lakini pia mama mtu anahofia ukabila wa Ana. Jamani Wanyakyusa, mna nini lakini? Hem, ngoja tuache tuone, maana mama Diba akasema atafunga maombi ya siku 3 ili Mungu aweze kumuonyesha kwamba Ana ni wa kwake. Ama no, we never know. So tusubirie maombi ya siku 3 ya Mama Diba. Yes. Kule nako kwa upande wa Auntie Zai tunaweza kuona ameshachoshwa sasa na madharau yanayotokana na familia ya Mazengo kwa kuto kujua ukweli. So anaamua kumwambia Profesa it's time familia nzima ikae na iweze kujua ukweli ambao siku zote amekuwa akiubeba moyoni na kuuficha. Ukweli huo ni kwamba yeye ni mke halali wa Bill Mazengo. Patamu hapo. Sasa swali ni je, Glory sio mke wa Bill? Na ilikuwaje Auntie Zai kuolewa na Profesa hadi kuja kuwa kijakazi tena mama wa watoto wawili? Usikose kufuatilia kwenye peji zetu CLOUDSMEDIA on YouTube and Instagram at CLOUDS TV for more updates. Mimi ni Lito Mamu.